Akiwa hapa ana dakika 2. Tunajua kuna kitu atatuonyesha baadaye, lakini basi ana dakika zake 2 za kusema chochote, alafu atatupa baraka ya mwisho. Tutaenda kubadili mavazi na tutaandaa ule utaratibu wa wote. Karibu baba.
Atumsifu Yesu Kristu. Ninasimama mbele yenu kwa lengo la kushukuru. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka na neema ambazo amenijalia walau kumshukuru yeye kwa njia ya adhimisho la ibada ya misa takatifu, ambao ni mjumuiko huu kubwa umenifanya niweze kufikiri mambo mengi sana, mengi sana. Sikutarajia kama shughuli hii ingekuwa hivi. Ukiwauliza hao watumishi nilikuwa nimekataa kabisa, wao wamelazimisha. Nikasema mimi shukrani zangu za pekee zinakwenda kwa masista na wale wajane wagane katika kituo cha Mburahati Spiritual Mburahati Center kwa watoto yatima. Huko ndipo nilikuwa nimeshaweka ahadi hiyo kwao na vile vile kwa baadhi ya watu ambao ni marafiki zangu. Sasa hii ni mshtuko kwangu na kwako, lakini nachukua nafasi hii kuwashukuru sana mapadri, Baba Paroko Nestori, rafiki yangu wa karibu sana, tunafanya huduma nyingi sana na yeye, Father Lefio, baba ndio mnamfahamu vizuri sana, Father Demasi na mapadri wengine ambao wameshindwa kushiriki ibada hii kwa mwaliko, lakini yote hayo ni heri kwa sababu majukumu ni mengi kila kona ya Dar es Salaam. Napenda kuwashukuru sana masista wetu mabinti wa Tabora. Hao kwa kweli ndio wametuweka tulipo hapa sasa, na wametuweka hapa tangia mwaka 2007. 2007. Hebu jaribu kuangalia. 2007 ndipo nilipoanza huduma hii hapa kwa ruksa ya marehemu hayati baba yetu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na Mwadhama Kardinali Pengo. Nilishikwa na uthubutu wa kwenda kuongea naye nikijua sheria za kanisa ilivyo, na akaniambia, baba padri, mimi sina pingamizi, nenda kamwone paroko Maria. Na nikaenda moja kwa moja kwa Fanya Africanus, Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Akasema kama baba askofu amekutuma kwangu, basi hicho ni kibali tosha, endelea na huduma hii ya ukombozi wa afya na roho za watu. Kwa nilianza huduma hii 2007 hapa. Nilipata walao mtikisiko mkubwa sana enzi hizo, lakini sikukata tamaa. Ukiwaambia kina wenzangu tulikuwa tulianza watatu, wanne sijui, yes, kutoa huduma hii. Lakini kitu ambacho kilinishangaza mimi mpaka hivi leo nafikiria mara mbili mara tatu ni uponyaji wa masista wawili walikuwa wanasumbuliwa na ugonjwa wa kansa. Hao ndio walianza kuweka mbegu ya huduma hii kukua katika eneo hili. Amina. Kwa hiyo nawashukuru sana masista wa mabinti wa Maria kwa kutuweka hapa. Na baadaye tena baada ya Mwadhama Kardinali Pengo kustaafu, ilibidi niende tena kisheria kwa aliyekuwa enzi hizo mwandamizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Askofu Mkuu Daktari Ruwa'ichi. Nikamweleza kile kile ambacho Mwadhama aliniambia akiwepo hai. Naye akasema kama Mwadhamu amekupa baraka hizo, mimi siwezi kwenda tofauti naye. Kwa hiyo nikapata kibali cha kuendelea.
Nje walikuwa wajui, kwa sababu nilikuwa ninakaa kimya tu, nafanya kazi kimya kimya tu, najua ninafanya kwa mamlaka ya kanisa. Kwa hiyo sikuwa tayari kutangaza huku na kule. Kwa hiyo nilipata mashambulizi makubwa sana, lakini nikakaa kimya tu, nikasema hii kazi sio ya kwangu, kama ni ya Mungu itaendelea, kama sio ya Mungu basi itaondoka. Basi napenda kuwashukuru vile vile madaktari wa hospitali hii ya Michout kwa uvumilivu wao, kwa kweli wametuvumilia sana. Hata baadhi ya magonjwa yale magumu ambayo kwa tiba ya madaktari ilikuwa haiwezekani, ilibidi waje kwangu, na mimi kwa kumsihi Mungu wanaponya kwa nguvu za Mungu kupitia mikono. Kwa hiyo tulikuwa na ushirika, japokuwa mimi sio tabibu wa kimwili, lakini labda ni tabibu wa kiroho, na neema ya Mungu inamiminika kwao na kwangu vile vile. Kwa nashukuru madaktari sana. Nashukuru watumishi ambao tumesafiri nao katika huduma hii hapa. Ndio maana baadaye nitazungumza kuhusu kazi ambazo Baba Askofu alinikabidhi kama kuendesha Karismatic jimbo. Lakini sasa hapa leo niko hapa. Kwa sababu nashukuru ambao tunafanya nao kazi ya huduma ya kiroho mahali hapa. Nashukuru kamati iliyoandaa jambo hili. Hawajashirikisha chochote kile. Kwa kweli lazima niwe mkweli. Mimi nilikuwa napambana na kitabu kule, napambana na huduma za watu, kwa watu wengine kadhalika na kadhalika, lakini hawajanishirikisha chochote. Na hata mimi kuja hapa ni surprise. Kuona vitu hivi ni surprise. Kwa hiyo kamati kwa kweli imefanya kazi nzito sana. Mungu awabariki sana. Nawashukuru na nyie nyote. Itifaki imezingatiwa kwa sababu kila mmoja wenu ana mkono wa Mungu ulionifanya niweze kufikia hapa nilipo. Na bila nyie nisingefikia hapa nilipo. Mimi nawashukuru sana, najua kila mmoja wenu ameniangalia sana, ameniona sana, lakini mimi sijui. Mimi napika pika za mtaani kuna kule. Kwa hiyo nashukuru sana kwa upendo wenu, kwa kuja kujumuika na mimi siku ya leo kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Si kitu rahisi hata mara moja, ni kitu kigumu, lakini mmeacha mengi makubwa, mkasema mje mshiriki na mimi katika ibada hii ya misa takatifu. Sasa kwa sababu amenipa dakika chache, ningependa kuanza nilipopata pale nilipoanza safari ya upadri. Yani nikiwa form 1 mpaka nilipopata upadri mwaka 2001, alafu na utume niliofanya katika nchi takribani 2-3. Sasa kwa sababu ameniambia muda mfupi, nilikuwa natamani ningemaliza hiyo afu nianze kuonyesheni walau picha za udhibitisho, kwa sababu wengine wanataka udhibitisho. Picha ya udhibitisho ya kile ambacho nilikuwa nakifanya tangia nikiwa mtoto mpaka nilipofikia umri huu. Sasa nikasema nimekuja na project hapo ya kwangu na kompyuta yangu, na mimi ndio nitakuwa naelezea hapo kidogo kidogo. Amina. Na mama mmoja alinisaidia nikapata shuka kubwa. Baba asante sana. Sitaki kumtaja. Alinisaidia shuka kuja moja kubwa sana. Kwa hiyo tutatumia hilo shuka kubwa ile tutaliweka sijui ndio hapa. Alafu ndio tutaona kila ambacho nimeanza tangia kule mpaka nilipofikia hapo. Lakini kwa kifupi ni kwamba wito wangu ni wito wa bondeni. Mama Sister Agnes Precious Blood Sister yuko kule Morogoro, nilimwalika, nilimwomba aje hapa, amezeeka kidogo. Kwa kaniambia bwana, wewe wito wako bwana, nikamwambia naomba uje uelezee wito wangu kwa sababu nilikuwa mdogo. Nikaangalia kule bondeni kule Lushoto, Lushoto kule. Sister Fidesta akiwa ni headmistress, shangazi yangu yo. Headmistress wa shule Ikafungilo. Alafu na shangazi mwingine yuko hapa, baadaye nitamsimamisha. Yupo hapa ambaye ndiye amebaki ndio kwa baba na mama. Wengine wametangulia katika haki. Ya, kwa hiyo sister alisema, "Padri, wito wako ulianza bondeni huku." Nikamwambia ulianza bondeni? Bondeni kabisa. Ulisema wito wangu ule unakuja ule. Mimi sikuwa najua. Mimi nilikuwa mtoto mdogo. Naanza kusema ule wito wangu, wito wangu, wito wangu mpaka nikapata uelewa. Akaniambia umetoka bondeni. Sasa jua wale ambao wanatafsiri lugha Au maono, basi watafsiri hiyo, mimi sijui mpaka leo. Ndio umetoka bondeni. Kwa hiyo nimejitahidi kwa namna pekee kushiriki katika kila mikutano, jumuiya, vikundi vya sala vya kuimarisha imani tangia nilikuwa mchanga mdogo mdogo tu. Sasa wakati wazazi wangu walipoambiwa waache kazi, hiyo ilikuwa ni Kiomboi Singida. Benki iliunguzwa, si iliunguzwa na nani? Iliungua yote. Baba alikuwa ni manager wa benki na mama naye ni msaidizi wake. Kwa hiyo sasa hali ilikuwa ngumu, hali ilikuwa ngumu ngumu sana. Tukarudi nyumbani Moshi, mimi ndo nakaribia kumalizia shule ya primary. Basi nikaachwa kwa ndugu zangu pale, babu yangu Ludovic, na watoto wake wako hapa. Nikawa nimechukua cover pale nimalizie masomo yangu ya darasa la 7 kwenye nyumba yao. Babu yangu alikuwa ni RDD wa Singida enzi hizo. Alafu pembeni mwa nyumba hiyo alikuwa ni mheshimiwa marehemu sasa John Nchimbi, katibu wa CCM wa mkoa wa Singida enzi hizo, babake na makamu huyo. Alafu huko upande wa kushoto mkuu wa mkoa alikuwa anaitwa Kafanabo, Peter Kafanabo, mkuu wa mkoa wa Singida. Kwa hiyo nikaja kumalizia masomo yangu baada ya kutoka huko Lialamo huko. Nikaja kumalizia masomo yangu hapo, ndio wazazi wangu walionilea hapo na nikakua hapo, na ndio nikapata wito wa kwenda katika upadri baada ya kukutana na padri mmoja anaitwa Father jina limetoka Njiku. Alikuwa ni padri wa jimbo la Singida. Akaniambia, wewe Rimisho, nenda seminari Uru, seminari Uru. Nikamwambia sawa, nitakwenda huko. Na akanifuatilia kule. Baada ya kutoka tu sasa Singida, nimefika Moshi, maisha kwa magumu sana. Kwa hiyo ikabidi naanza kuuza barafu na karanga. Kwa hiyo nilikuwa nauza barafu na karanga mtaani. Sijui kazi walilipa nani, siwezi kumtaja. Kwa hiyo nikaanza kuuza barafu na karanga kabla ya kuingia form 1. Ndio chakula sana, nalisha nyumbani, nalisha wazee, baba ana kazi, mama ana kazi, alikuwa na kazi, baba ana kazi. Kwa hiyo maisha yakawa magumu kidogo. Baada ya hapo shangazi yangu Sister Enrica Henry na Sister Fidesta wakaniambia sasa huyu inabidi uende kusoma seminari, uwe padri. Basi nikasema haina shida, kwa tutafanya mitihani hiyo. Nikafanya mitihani vizuri, basi nikaitwa huko Uru Seminari. Nikakaa Uru Seminari, bado kuna wale watu wananifuatafuata tu nyuma. Basi nikasoma form 1 mpaka form 4, lakini nikirudi likizo karanga barafu, karanga barafu. Kwa hiyo ndio likizo yangu hiyo. Form 4 ndio nikamaliza, nikamwambia baba, hii karanga ya barafu nimeshakuwa mkubwa, unaweza kunipa chochote kile ambacho ulicho nacho? Nilikuwa nimemwomba anipe suruali. Suruali yake, maana kipindi kile unazima suruali unaenda kupunguza alafu unavaa. Sasa Christmas ilifika, baba akaniambia mimi sina suruali, lakini kama unataka suruali yangu ya suti nenda kapunguze. Nikamwambia baba, hiyo hiyo nahitaji. Iko wapi? Ipo kwenye box, sanduku. Sasa nikaenda kwenye box na baba, nikakuta kamera yashika. Mbona kuna kamera hapa? Na mimi naona kuna watu huko mtaani wanapiga piga picha. Kwa nini nisipige picha? Hiyo ni black and white, black and white haifai, so colored. Kabla basi naomba akanipa. Ndio nikaanza sasa kuanza biashara mpya. Nikaachana na karanga huko na barafu, nikaanza kupiga picha mtaani. Kwa nilikuwa pale Moshi napiga picha, wao jamaa watano wakaja, sema ni kazi yako tutakulipa wewe. Basi nikaenda hivyo hivyo tunafanya kazi huko, wengine wanavutwa huku, leo njoo, tukupika mshahara ndio, wao wananitumia hao jamaa wengine. Siwezi kuwataja. Kwa hiyo baada ya hapo nikiwa napiga picha, matokeo ya form 4 yakatoka. Nimefaulu vizuri. Nikasema bwana, nataka uende seminari. Na mimi parokia yangu ni Kristo Mfalme Moshi. Kwa hiyo nikaenda kwa baba paroko nikamwambia, samahani baba paroko, alikuwa by then sasa hapo ni Father Benedict marehemu. Baada hapo nikamwambia paroko huyo, akaniambia Wewe nenda kasome. Kama sasa mimi tayari biashara huko imenoga noga kidogo. Nitakasome nikasome nenda hapo. Nikamwambia sasa nawasaidia nyumbani kidogo, chakula kidogo. Mama ananiambia hapana, hiyo biashara usifanye, nenda kasome, elimu ndio bora. Nikamwambia mama, sasa una shida nyingi, matatizo yako mengi hapa. Kwani tusihangaike tu. Basi paroko ananiambia bwana, wewe kama hutaki kwenda shauri yako, nenda. Nikakataa. Basi akamwambia sasa, unajua kipindi kile kulikuwa na karibu sana na baba askofu marehemu Sarikie. Paroko akanishtaki kwa baba askofu, kuna seminaristi huko mtaani huko anapiga picha tu huko, hana adabu. Wenzako wamesharudi huko shuleni, yeye bado yuko anapiga piga picha. Askofu akaamuru niende. Nikaenda kwa baba askofu ofisini kwake kabisa. Nikafuata pale baba askofu, nimebeba sasa kamera. Kamera zimeongezeka, imekuwa tatu, moja. Kaniambia wewe ni seminaristi unaibisha kabisa. Kaambia baba askofu, ni kweli naweza nikaibisha kanisa, lakini shida na pesa, sina pesa. Hasa kama una pesa, leta kamera zako zote hizo. Nikampa. Kumbe alikuwa ananisoma tu. Nikampa kamera, nikamwambia nipe tu pesa mimi niondoke zangu. Akasema ah, kumbe unasema kweli. Ah, nenda kamalizie kupiga picha zote, tafuta tafuta, kesho uje kipaimara. Nitawaambia watu wasiingie hapo wapiga picha. Utapiga wewe tu ili upate pesa urudi shuleni. Akanisaidia sana. Tumsifu Yesu Kristo. Basi aliponipa kibali nikabaki na kamera sasa tatu. Moja imezimizia tatu. Alafu natembea na basikeli yangu ya manyoya. Nilikuwa mtundu kidogo. Mfuko Juma, tunaenda kwenye kung fu, karate, tunacheza hapo MCA na nini. Kwa hiyo dojo, alafu naendelea na shughuli. Basi nikaenda nikapata tenda hiyo ya wana kipaimara. Nikapiga picha mikanda 18. Alafu kila mkanda una picha 36. Sasa nilikuwa napiga na nabadilisha kamera. Na askofu anapoweka mkono hivi hivi. Basi nikatoka hapo, kuna sehemu inaitwa Sumni, pale Moshi, zamani hizo. Ya kusafisha picha, stand ya Moshi. Basi nikafika pale nikasema, hizi 18 si utajiri umeanza hapa kabisa. Nikasema siendi shule tena. Nikakata huku wenzangu wamesha ripoti mwezi tayari umeshaisha. Mimi niko mjini. Basi kawaida filamu za kule zinasafirishwa kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kusafishwa. Unakaa kwa siku tatu na unapata picha zako. Basi nikapeka filamu zangu zote zile zikaenda. Sasa ibaki siku ya tatu tukaambiwa tayari filamu zimeshafika, kwa hiyo mjiandae kesho mje mchukue. Mimi sasa kwa tu nikasema mimi sitaki kulala nyumbani tena. Lazima nikae hapo. Tukakaa tumekesha na wenzangu hapo, tunasubiri ikuche tupate hizo picha alafu ndio mambo yaendelee. Mpaka nikasema mimi tayari nimeshakuwa tajiri. Hapo sasa usiku huo picha zimeshafika zote. Ile stendi ikaungua moto. Sasa imeungua moto na picha zote zimeisha zote huko huko ndani. Unaona sasa muujiza wa Mungu. Ona wito. Sasa kaangalia sasa kila mmoja, Bob, Bob, picha iko wapi? Naomba picha za sasa kamera, unaona kipaimara irudiwe. Naomba picha zetu, naomba picha zetu. Kila mahali kelele tu, picha picha. Nikasema kelele hizi nyingi, mimi nikimbia seminari. Sasa ndo nikaondoka nikaenda seminari hapo. Nikafuata katoa Father, tulikuwa tunamuita Globe, Father Kanuti Shirima, ndio rector. Nikafika pale, nikamwambia rector, nimekuja sasa, nimerudi nyumbani. Nataka nijiunge na wenzangu. Wewe, hebu rudi ulipotoka huko. Kaambia baba padri, siwezi kurudi. Mimi na wito wa padri. Wewe, wito wa padri unapiga picha huko mtaani. Kaambia mimi sitoki hapa, nikagoma ofisini sikutoka. Nikagoma. Kaambia huwezi, madarasa yameshajaa. Wanafunzi wameshafika. Kila mahali hakuna hata mahali pa kukaa, mahali pa kulala. Kaambia baba rector, niko tayari kusimama niko darasani. Unaona? Kukaa, kulala nikiwa dormitory, nitalala chini, sina shida. Hiyo tatizo dogo sana. Mimi niruhusu tu niingie kwa sababu mimi na wito wa padri.
Huko nyuma kumbe hali ngumu. Mji haukaliki huko nyuma. Sasa rector akatoka nje, akagonga kengele. Wanafunzi waje pale. Maana kama mtu unafukuzwa seminari, wanaita wote, watu wanaitwa wanafunzi. Basi kengele kama ki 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 ki. Haya. Mimi niko ndani, yeye ametoka nje. Wanafunzi wote wameshaingia kwenye roll call pale, roll call place. Sasa rector akaniambia, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Nikatoka, nikajua hapa sasa nimekwisha. Hii ni imetoka imeenda. Rector akasema, nyinyi wanafunzi nyinyi wote, nyinyi hamna wito hata mmoja, hamna wito. Huyu ndio mwenye wito. Yuko huyu ndio mwenye wito, yuko tayari kukaa chini hata akiwa hakuna godoro, yuko tayari kusimama. Huyu ndio amekuja ana wito. Moyo wangu nasikia. Nakumbuka huko nilipotoka nimemaliza. Basi ndipo hapo nikarudi, sikurudi tena Moshi mjini. Moshi mjini sikurudi tena. Wakati likizo baba, nataka nikakamue maziwa. Nataka nikaishi kondoo, nataka nikaishi kondoo, kazi yangu hiyo. Nakamua. Mpaka wanafunzi wanarudi wananikuta mimi kwenye kazi hiyo. Nafanya kazi, natengeneza masambusa na nauza hapo kwenye duka la seminari huru pale. Ndio ilikuwa namna hiyo. Nikasema mpaka form 6. So form 6 nilipofika, akatokea padri kutoka Uganda anaitwa Father Mawa. Nikamwambia sasa huyu Rimisho anarukaruka sana huyu. Sarakasi, manini, huko anafundisha fundisha watu mambo machafu ambayo sio mazuri kwa padri wa baadaye. Kwa hiyo huyu hatakiwi kuendelea Nairobi, hatakiwi kwenda Nairobi kwa maana nyingine. Nikasema hapa imeisha. Sasa siende Nairobi jamani, classmate yangu wote wako hapa. Nikasema ngoja nitatumia njia nyingine. Nikamfuata baba padri, spiritual father huyo. Kama mimi naomba tu nataka kwa bruda. Maana shirika lina bruda, nataka kwa bruda kidogo nikasome Nairobi kama bruda. Yaani kaka anasema ni bruda ni wale ambao ni mabrother ambao sio mapadri, wanapata nadhiri zote lakini sio mapadri. Basi ndo hapo nikasema pumzika kidogo, baada ya kukataliwa ndo nikaenda huko, sipendi kutaja huko, maana leo lazima mambo upadre. Nikaenda huko nikarudi. Ndio kaniambia sasa unafaa kuwa na ubruda. Nikaenda kwa jina la bruda. Basi nikasoma kama kawaida, nimemaliza falsafa miaka mitatu, theology miaka 4. Kabla kumaliza tu theology kulikuwa na uhitaji, wanasema pastoral experience. Kwa mimi wakanipeleka, yani baba askofu wa Sudani akaomba mmoja wetu wale ambao wanajiandaa kuwa mapadri wapate assignment, na mimi nikapata bahati ya kwenda sasa Sudani. Na kabla Sudani walinipangia katika sehemu ambayo inaitwa ni Kakuma Refugee Camp. Mimi nimeenda Kakuma Refugee Camp kwa sababu niko chini ya baba askofu wa jimbo la Sudan. By then alikuwa ni Caesar Mazzolari. Ya sasa akaja kumuomba mkuu wa shirika, mimi ndo nikaenda kule kakaa miezi miwili tu Kakuma Refugee Camp. Iko kule Kakuma. Hapo ndo kasema kuna watu wenye shida, kuna watu wenye mahangaiko. Maana ilikuwa ni resettlement, watu wanakaa hapo wanasubiri kupelekwa Australia, kupelekwa wapi huko kwa sababu ya vita ya Sudan. Kwa mimi nikapelekwa pale, nikasema yani hawa ni Yesu mwenyewe. Wewe niwahudumie, wewe niwasaidie. Miezi miwili tu askofu akaja akasema, Rimisho, sasa unataka uende Sudan. Pastoral. Tukaja tukaondoka naye. Tukaenda Lokichoggio, kuna kiwanja cha mpira, kiwanja cha yani sehemu ya kiwanja cha ndege inaitwa Lokichoggio, ambao ndege nyingi zinapaa kuelekea Sudan kwa ajili ya kumwaga chakula kwenye WFP, wanamwaga chakula chini na nini hizo ndege. Kwa sababu ndege ya kawaida, mimi na baba askofu Caesar Mazzolari ni Mtaliano. Kwa hiyo tukaenda, tumefika kati sasa, katikati huko, katikati ile ya nini ya Sudani, hali ya hewa ikawa mbaya. Tukasikia kutu kutu kutu. Yaani ile ndege inaanza kutu kutu.
Sasa pale tukasema sasa, jamani, hali sio nzuri ya hewa, kwa hiyo jihadharini muweze kufika salama katika eneo husika. Mimi mara ya kwanza kupanda mandege kama hayo, nikapata askofu, naomba niungamishe kidogo. Mimi bado ni frateli. Sasa askofu akasema sasa hata mimi hali ni ngumu. Sasa ngoja kwanza mimi niungane na Mungu afu nitakuja kuungamisha. Kwa akaanza kusali mwenyewe, kasali. Na mimi hapo nasali sasa baba naomba niungamishe. Basi akaniungamisha. Sasa Mungu ibariki. Anaangalia kuna kule na kweli na kwenda hivi na kwenda hivi na kwenda. Basi akaniambia sasa, frateri, usimwambie mtu, kuanzia sasa utakunisaidia saidia kidogo kazi kidogo. Wewe sali rozari, sala za watoto wenyewe zinafika vizuri sana. Sasa sali vizuri, sali vizuri. Tunasali pamoja sasa, nimeshika mimi nasali. Sasa kafika sasa nani ataniungamisha mimi? Na maki hali yuko nani ataungamisha? Mimi sasa sina kabila cha kuungamisha. Sina kibali cha kuungamisha basi. Ghafla tukaambia sasa hali hewa imekuwa nzuri. Tukatua tukalandi. Baada hapo tukapewa kazi hiyo, tukaanza sasa kazi ya utumishi huko. Kwa hiyo nikafanya 98, 1998 mpaka 99. Wakati Garang ndo anakwenda kufa kipindi cha mwisho wa Desemba. Kulikuwa na ceasefire. Basi ndio baada hapo mimi nikarudi kumalizia sasa theolojia yangu. Baada hapo nilipata upadre nikarudi sasa Sudan. Ndio nikaenda kule kwa sababu naelewa lugha kidogo, basi nikaanza kuongea lakini katika jumuiya ambayo ni ya Comboni Missionaries. Kwa nikaa kwenye Comboni Missionaries kama Apostle Jesus, basi nikalelewa katika mazingira ya kizunguzungu kidogo, baadaye ndio nikawa mzuri kabisa, hali ikaenda kuwa nzuri zaidi. Sasa baada hapo sasa nikapewa kazi sasa, ni padre sasa, nilipewa kazi, nilikuwa cathedral inaitwa Rumbek Cathedral pale pale mjini. Kwa hiyo nikakaa nikafanya kazi ya utume kama paroko msaidizi, wakati nafundisha primary. Vita vikaanza sasa 2001 kati ya Sudani Kusini na Sudani. Kwa hiyo sasa ikabidi sasa tu shule zifungwe zote, kwa kaanza sasa mambo ya training na vitu kama hivyo. Tukamaliza maliza. Basi ndo tukaanza sasa safari ya kuokoa roho za watu, kuhubiri teolojia, vitu kama hivyo, na tukamaliza vizuri kabisa. Baadaye sasa askofu akasema sasa wewe nenda kwenye parokia nyingine, ndio nikaenda sehemu inaitwa Warab. Ni sehemu ya wao, iko sehemu ya wao kule. Nikakaa tena miaka miwili, nikatoka hapo nikaenda tena Bordim. Nikakaa miaka miwili, nikatoka pale nikaenda parokia ya hawa wa Comboni Missionaries. Basi katika parokia ya Comboni Missionaries kama padre sasa, ikabidi niachie parokia, nikachia parokia hapo Agangria, inaitwa Agangria. Iko vile upande wa wao. Tukafanya vitu vingi sana vya kiroho na watu wakaanza sasa kupata tiba ya kimungu kwa njia ya maombezi. Hapo ndipo sasa nikaanza kuona karama ya Mungu inakuja kwangu, kwa sababu pale ni life or death. Ukifa unazikwa papo, uende mahali popote pale. Ni sehemu ambayo iko mbali kabisa katika eneo la anasema Northern Bahr el Ghazal. Northern Bahr el Ghazal. Basi ndio nikamalizia utume wangu hapo. Nikapata barua ya uhamisho. Mkuu wa shirika ameleta barua ya uhamisho. Nilipopata barua ya uhamisho nikaangalia namna hii, hivi naondoka kweli? Sasa nikaanza kuugua. Kwa hiyo kama unapenda watu, unakaa kidogo, sikujua stress ni nini. Ndio nikaanza kupata stress. Ukilala ukaa kwenye kiti hivi, unasikia uko chini. Unawaza, kumbe naondoka kweli? Unakaa kwenye, ukihubiri neno, unakuta umeanguka chini. Sasa sikuwa najua hii mbona ni tatizo, nachoma masindano mengi na hawa jamaa NGOs hao, lakini bado. Basi mwishoni mwa siku nikamwambia askofu, naomba tu niondoke tu, mimi muda wangu umefika. Nirudi zangu. Nilifika tu ile Kichongio, ndio hali yangu ikawa nzuri kabisa. Mkuu wa shirika ananiambia sasa Rimisho, baada ya kutumikia kwa miaka 6 nenda seminari. Kwa hiyo nikaenda seminari Ndongo, Bukinda Seminary. Kule kule Arusha, yani kule kule sasa ni kule Uganda. Sio kule Sudan, Uganda. Sasa nikawa pale kama vice rector. Nimetulia pale, nimefanya kazi kwa bidii sana na watoto wale, walinipenda sana.
Bila kujali kama mimi ni padre wala nini. Ilikuwa ni very simple. Kwa hiyo tunakula pamoja, tunashare pamoja. Nimekaa pale almost mwaka, mkuu wa shirika niita, njoo, unahitajika kwenda kusoma. Basi ndio nikaja hapa sasa Ardhi University. Kwa hiyo nimetumikia tu Uganda, Sudani, sasa ikaja Kenya afu Ardhi University. Kwa hiyo nilipokuja hapa 2007 ndio nikaanza kumtumikia Mungu kwa nafasi tena mpya kama nilivyoelezea hapo awali. Basi hiyo ni historia yangu ya maisha, na mimi nimezaliwa mwaka 1969 tarehe 20 mwezi wa kwanza, Ocean Road Hospital. Enzi hizo ilikuwa na hospitali ya kawaida tu, Ocean Road Hospital. Alafu sasa kwa naishi Magomeni. Kwa hiyo walinilea, baadaye ndo tukaanza kutembea na wazazi mikoa 7 kwa sababu benki ya kipindi kile, nahamia kila mahali, nakuta kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo nimetoa muhtasari huu ili tunapokwenda kuangalia picha nitakuonyesha maeneo hayo ambayo nimeyasema sasa na jinsi ambavyo Mungu amenipigania mpaka kufikia umri wa miaka 25 ya upadre. Haikuwa rahisi hata mara moja. Ilikuwa ni maisha magumu kipindi hicho. Mpaka sasa hivi hata sikuwa na hesabu hata miaka. Lakini ghafla nafikia hatua ya kufikia kiwango hiki cha kitume katika kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume. Juzi nilienda Moshi, mapadre wenzangu pale tulipandishwa siku hiyo, askofu akatukaribisha tukafanya misa shukrani pamoja naye tarehe 14 mwezi wa 7 tulipopata upadrisho mwaka 2001. Juzi tarehe 14 mwezi wa 7 2026 tulikuwa na ibada yetu ya misa takatifu. Ndio maana tukapewa mavazi kama haya. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka nyingi ametujalia na hazihesabiki kwa macho ya nyama, lakini zinahesabika kwa macho ya kimungu. Naamini sasa ni kama nimeanza upya kwa sababu muujiza wa Mungu ni mkubwa sana. Mimi sijui ninafanya nini, lakini kila wakati niko on move. Yaani kulala masaa machache, lakini nashangaa kwamba bado naishi. Kwa hiyo neema Mungu ipo na msikate tamaa, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo labda Mungu anaingilia kati pasipo nguvu zako. Tuishi imani yetu, tumfuate yule ambaye ametumwa kwa sura na mfano wake, lakini zaidi tuishi Ukristo wetu na hasa katika imani ya Kanisa Takatifu Katoliki la Mitume. Mungu abarikini sana na watie nguvu. Asante.